Asante, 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 asante. Pigie Yesu makofi tena. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa fursa hii njema ya sisi kuweza kuwepo mahali hapa kwa wakati uliokubalika. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua nafasi ya kufika hapa, ukachukua jinsi kufika hapa. Mungu akubariki. Pengine tumekuja kwa miguu, wengine tumekuja kwa magari, lakini kwa namna yoyote ile tumeweza kufika katika nyumba ya Bwana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Asante sana. Na tunaendelea na mchakato kwanza wa maombi, na maombi yetu ambayo tunayaomba wiki hii ni maombi muhimu sana. Unapoomba, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya watumishi, kama ambavyo mtumishi alikuwa akituongoza hapa katika maombi hayo. Maana ni vitu ambavyo tunahitaji kuvishughulikia katika ulimwengu wa roho. Magonjwa sugu sasa yamekuwa ni tatizo kubwa katika kanisa, kuanzia watumishi kuja kwa waamini, kuja kwenye kanisa, kuja kwenye nchi. Ni magonjwa ambayo yanatusumbua, yanasumbua kwa kweli. Na basi endelea kuomba kwa ajili ya hilo, watu wanapokuwa mwenyewe binafsi, ukiwa nyumbani au popote pale. Sasa turejee katika somo letu au la semina yetu. Kumbuka kwamba tunajifunza vitu vya muhimu sana. Tunajifunza kwa nini tunahitaji uamsho. Kwa nini tunahitaji uamsho? Hicho ndicho kitu ambacho tumekuwa tukijifunza. Kwa nini tunahitaji uamsho? Hilo ndilo somo letu ambalo tunalojifunza. Hilo ndilo somo letu ambalo tunalojifunza. Na hapa, kwa nini tunahitaji uamsho? Tumekuwa tukijifunza sababu mbalimbali ambazo zinatufanya sisi kwamba tuone ule umuhimu wa kupata uamsho. Tumekuwa tukijifunza sababu mbalimbali ambazo zinatufanya tuone ule umuhimu wa sisi kupata kuona ule uamsho kwetu sisi kuwa ni kitu cha muhimu. Na tuko kwenye ile sababu ya saba ambayo inasema masumbufu ya mali na kupata vitu vya kimwili unakuwa na nafasi kubwa kuliko mambo ya ufalme wa Mungu. Natamani leo nimalizie mahali hapa ili kesho niweze kuendelea na kitu kingine. Yale masumbufu ya mali ambayo tuna jinsi ambavyo tunavyosumbukia kutafuta mali, kutafuta vitu mbalimbali vya kimwili, vinakuwa na msukumo mkubwa, vinakuwa na nguvu kubwa kuliko vile vitu vya rohoni. Au maana yake nyingine, thamani ya vitu vya kimwili ni kubwa kuliko thamani ya vitu vya kiroho. Yaani hilo ndio tatizo kubwa. Kwa maana ile thamani, jinsi tunavyothamini vitu vya kimwili, tunathamini zaidi kuliko vile vitu vya kiroho. Ina maana yale mambo ya kiroho hatuyathamini kama vile ambavyo tunathamini mambo ya kimwili. Na hilo ndio tatizo kubwa ambalo limetufikisha mahali hapa, na pia tatizo kubwa ambalo hata wenzetu wana wa Israeli liliwafikisha katika mazingira magumu. Kwa hiyo wakajikuta wanafanya mambo makubwa, wanatumia nguvu nyingi, lakini kile wanachokipata ni kidogo. Wakajikuta hawana utoshelevu tena, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanawekeza zaidi kwenye, waliwekeza zaidi kwenye mwili kuliko kwenye roho. Sasa tulianza kuangalia suluhisho la matatizo haya ni nini. Tusuluhisho sasa la matatizo hayo, tumejikuta tupo kwenye mazingira magumu sana kwa sababu tumeacha yale mambo ya msingi. Na tulianza na suluhisho la kwanza jana, ambalo leo nataka nimalize suluhisho la pili na lile la tatu. Na suluhisho la kwanza linagusa mambo mawili makubwa kuyafanya kwa wakati mmoja. Hilo ndio suluhisho la kwanza ambalo tunaliona kwenye Hagai 1:5 Lakini pia kwenye Luka sura ya 15 ule mstari wa 12 mpaka 22 ule mfano wa mwana mpotevu. Sasa maana yake kwamba kumbe hapa katika suluhisho la kwanza, ili turudi kwenye nafasi zetu, ili tuzione baraka za Bwana, ili tuone Mungu akitutembelea, ili tuone mambo makubwa ya ajabu yakitokea katikati ya maisha yetu, lazima tufanye mambo makubwa mawili kwa wakati mmoja katika suluhisho la kwanza. Moja, tutafakari kwa nini tupo hapa tulipo. Yaani jiulize swali, kwa nini nipo hapa nilipo? Amina wapendwa. Ndio huwa nakwambia siku zote, swali la kwa nini ndio msingi, ndio swali mama, ndio swali msingi, ndio swali lenye msingi wa mafanikio yoyote yale. Yaani tafakari ni kitu gani ambacho kimekufikisha ukawa hivyo ulivyo. Ni kitu gani ambacho kimefanya ukwame katika mambo yako. Yaani tafakari. Ndio maana kwenye Hagai 1:5 nasema tafakarini njia zenu. Tafakarini njia zenu. Sasa jambo la pili, nikasema ukisha tafakari chukua hatua. Akatubu kwa baba yake, akatengeneza. Kwa chukua hatua ya matengenezo. Huwezi kurudi pale ulipo mpaka ufanye matengenezo. Na huo ndio uamsho wenyewe. Uamsho hauwezi ukaja bila matengenezo. Kwa chukua, ukisha tafakari, huwezi kufanya matengenezo ya kitu ambacho hukijui. Ndio maana lazima ufanye, achukue hatua ya kutafakari, alafu ufanye matengenezo. Yaani hilo ndio jambo kubwa. Sasa leo nataka nizungumze lile jambo la pili na lile la tatu. Suluhisho la pili na suluhisho la tatu. Suluhisho la pili tunalipata Paulo anawaandikia Wafilipi. Hiyo ndio ya leo sasa. Anawaandikia Wafilipi sura ile ya 4 ule mstari wa 6, kwamba kumbuka Wafilipi hawa walikuwa wakisumbuka kama vile sisi tunaposumbuka. Walikuwa wakijisumbua katika mambo ya dunia, katika mambo mengi kama vile ambavyo sisi tunaposumbuka. Na ndio maana Paulo anawaandikia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maana yake, nakumbuka hapa tunasema masumbufu ya vitu vya mwili imechukua nafasi ngipi? Kubwa. Ndio maana Paulo anawaambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa haya ni hilo ndio suluhisho la pili. Suluhisho la pili, tusijisumbue kwa neno lolote. Sasa hapa kuna mambo makubwa mawili ambayo Paulo anayaweka kama suluhisho kwa Wafilipi ya kutoka katika ile hali walionayo. Suluhisho la kwanza, maana yake usijisumbue kwa neno lolote, maana yake mshirikishe Mungu katika mambo yako yote. Maana yake mshirikishe Mungu. Sasa umeshachukua, umeshazingatia moyoni mwako, ukachukua hatua ya matengenezo, hutakiwi kuishia hapo. Tuko sawa sawa? Ukiishia hapo hakuna mabadiliko yatakayotokea. Ili uende kwenye uamsho, urudishe ile hali ya mafanikio yako kama inavyotakiwa, maana yake sasa unapaswa uanze kuchukua hatua ya kumshirikisha Mungu. Na hilo ndio tatizo kubwa la waamini wengi. Waamini wengi huwa tunatumia akili zetu wenyewe, tunafanya vitu vyetu wenyewe, alafu tukikwama tunarudi kwa Mungu. Yaani kana kwamba Mungu alihusika kwenye hatua za mwanzo. Kwa hatua zozote zile, unapotaka kuanzisha biashara, mshirikishe Mungu kwanza. Unapotaka kuhitaji ajira, mshirikishe Mungu kwanza. Chochote kile unachotaka kukifanya kwa mikono yako, mshirikishe Mungu kwanza. Maanake ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nina mpango huu. Halo? Kitu ambacho nyakati za sasa hatufanyi. Tunatumia akili zetu wenyewe, tunatumia nguvu zetu wenyewe, tunatumia elimu zetu wenyewe, tukifikiri vinatusaidia, lakini mwisho wa siku tunakwama. Tukikwama tunaanza kumlaumu Mungu. Mungu umeahidi, Fanye nini? Itakuwa mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake kuna swala la kuongozwa na Mungu ndipo upate mafanikio. Tuko sawa sawa? Kuna swala nasema itakuwa mtakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kutenda, yani kuyafanya yale ambayo Mungu anakuagiza. Anasema ndipo baraka hizi zitakujilia. Sasa huwa tunaanza kwenye baraka hizi zitakujilia, lakini huwa tunasahau uongozi wa Mungu, tunasahau kuna sauti ya Mungu inatakiwa wewe ikuongoze, ndipo baraka zikuzipata. Kwa hiyo ndio shida. Rudi kwenye nafasi yako, mshirikishe Mungu katika mambo yote. Lakini hapo hapo kwenye kumshirikisha Mungu kwenye suluhisho la pili, unapomshirikisha Mungu mambo yako, lazima ufanye na kitu cha pili. Kitu gani hicho cha pili? Anasema mtegemee Mungu katika mambo yote. Unajua unaweza ukamshirikisha Mungu lakini usimtegemee. Si ndio unajua hapo? Kwenye Wafilipi hiyo hiyo ukisoma vizuri, maana yake inakuhusisha mambo mawili. Inahusisha kwanza kumshirikisha Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na nini? Na kuomba. Sawa sawa. Amina wapendwa. Sasa pale mwisho anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Maana yake kaa mtegemee Mungu wako. Haleluya wapendwa. Ile haja yako inayokusumbua basi umtegemee Mungu wako. Mweleze Mungu wako, lakini mtegemee Mungu wako. Maana yake usitegemee akili zako, usitegemee mali zako, usitegemee watu wanaokuzunguka. Hiyo ndio hali halisi ambayo tulionayo sasa na ambayo ndio imetufikisha hapa tulipo. Kwa ili tupate suluhisho la tatizo hilo, ni lazima kwanza tumshirikishe Mungu. Tumwambie Mungu tunahitaji nini? Mungu tunahitaji nini? Tukishamshirikisha Mungu, alafu tumtegemee yeye. Tumwamini kwamba Mungu anaweza. Tumwamini kwamba Bwana anaweza. Hata kama wanadamu watakuwepo, nafasi ya kwanza utegemezi ni Mungu. Sasa hilo ndio kosa ambalo hata wenzetu wana wa Israeli walifanya. Unaposoma Yeremia sura ya 17, ukasoma Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8, unaona ndio kosa tunalofanya sasa ndio kosa. Na wenyewe pia vile vile walikuwa kwenye kipindi ambacho kipindi cha kukauka, kipindi ambacho hawana kitu, kipindi kigumu kwao wanapita, ambao walihitaji uamsho, walihitaji warudi kwenye nafasi yao. Sasa Yeremia anawaeleza kile halisi wanachokipitia. Sasa ukisoma sura Yeremia 17 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7, anawaeleza kwa nini wako pale, kwa nini, vitu gani ambavyo wanavyovipitia na kwa nini wako pale. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Tuko sawa sawa? Kumbuka hapa tunasema mtegemee Mungu. Amina wapendwa. Mtegemee nani? Naposema mtegemee Mungu haina maana usifanye kazi. Fanya kazi, lakini kwa kumtegemea nani? Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa unaona amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, sura ya 5 ule mstari wa 5 ule, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Moyoni mwake amemwacha Mungu. Sasa ule mstari huu unapoendelea pale mbele, ule mstari unaofuata anasema maana atakuwa kama fukara. Ina maana matokeo ya kuacha, matokeo ya kuzama kwenye masumbufu ya dunia, matokeo ya kutegemea nguvu zetu, matokeo ya kuwategemea wanadamu, matokeo ya kutegemea akili zetu, matokeo ya kuhamisha utegemezi wetu kwa Mungu tukapeleka kwa watu wengine, maana ndiyo haya. Maana atakuwa kama fukara nyikani.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anasema hivyo ndivyo vitu ambavyo wapendwa tunavyovipitia, kwamba tunaona kwamba maisha yetu tunasema ni magumu. Anasema utakuwa kama fukara wapi? Sio mpango wa Mungu uwe hivyo ulivyo. Mwambie jirani yako, sio mpango wa Mungu uwe hivyo ulivyo. Mwambie tena, sio mpango wa Mungu uwe hivyo ulivyo. Maana Mungu ameahidi baraka kwako. Mungu ameahidi kukuinua. Tulishapitia tukajifunza hapa miezi na miezi, yani miezi miwili hapa kujifunza ahadi za Mungu zilizo za kweli. Tuko sawa sawa? Tukaziona jinsi gani ambavyo Mungu ameahidi baraka kwetu. Ameahidi mambo mengi tulishajifunza, lakini yale mambo yako wapi? Hayatokei. Tunakuwa kama fukara nyikani. Lakini anasema hataona yatakapotokea mema, hatuoni ule wema wa Mungu. Anasema unakaa jangwani palipo na ukame. Tuko jangwani palipo na ukame. Ili tutoke jangwani palipo na ukame, ndipo sasa ule mstari wa 8 na wa 9 ambao ndio suluhisho sasa namba 2 unapokuja pale. Ukisoma sasa, ili tutoke hapa tulipo, maana yake anabarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Lazima turudi kwanza tumshirikishe Bwana, alafu pili tumtegemee yeye. Haleluya. Tumtegemee yeye. Ndio maana ule mstari unaofuata anasema ya kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tukitaka tuone baraka za Bwana wakati wote. Unajua mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji huwa haukauki, si ndio? Ndio maana hapa anasema uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari, ujapo hari, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda, moyo huwa wala hutaacha kuzaa matunda. Unaishia pale. Kwa kumbe tunaona ya kwamba tukitaka turudi pale, lazima tuchukue hatua ya kufanya mambo makubwa mawili katika suluhisho. Kwanza tumshirikishe Mungu. Wakati tumeshazingatia tukafanya matengenezo. Sasa anza kuchukua hatua, yaani anza kujizoeza, sawa sawa, anza kujizoesha kwamba jambo tunajua kuna wakati mwingine tunasema bora hili dogo tunafanya. Hapana, hata yale yaliyo madogo na makubwa mshirikishe Mungu.
Amina.
Haleluya. Unataka kufanya biashara, mshirikishe Mungu. Unataka kufanya kitu, unataka kwenda kusoma, mshirikishe Mungu. Unachagua combination ya kuisoma ili baadaye uendelee na masomo yako, mshirikishe Mungu. Sio unaingia unachagua tu combination, wewe ni mwanafunzi unaingia, mwisho wa siku unakwama masomo, afu unamgeukia Mungu, mbona sina kazi? Wewe mwenyewe kosa ulikuwa nalo mwenyewe, hukumshirikisha Mungu, ndio maana ukachagua combination ambayo haikupeleki popote. Halo? Kwa hiyo lazima tumshirikishe Mungu, lakini jambo la pili tumtegemee Mungu. Tuache kutegemea akili zetu wenyewe. Suluhisho namba 3, tunaona Yesu Kristo analitamka kwenye Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33. Suluhisho namba 3 tunaliona Yesu analitamka pale. Kwa nini hapo? Kumbuka tunajifunza utatokaje hapo ulipo. Amina pendwa. Utatokaje? Nimeshakwambia la kwanza tafakari, kwa nini uko hapo. Lakini namba 2 fanya matengenezo. Nikasema namba 3 anza kumshirikisha Mungu nini? Mahitaji yako. Namba 4 mtegemee nani? Mungu. Sasa twende ile ya mwisho sasa kwenye Mathayo 6:33 ambayo tuliusoma kule mwanzo, ambayo Yesu anazungumza habari ya masumbufu. Lakini pale pale chini Yesu anatoa suluhisho kwenye mstari wa 33. Pale sasa msijisumbue mle nini mnywe nini, lakini mstari wa 33 anatoa suluhisho, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Chukua sasa hatua ya kuweka kipaumbele yale mambo ya rohoni. Halo? Ni kweli umemshirikisha Mungu mambo ya mwili, Ni kweli unamtegemea Mungu katika mambo ya mwilini. Sasa ukimtegemea Mungu katika mambo ya mwilini bila kujua kitu gani kwako ni cha muhimu zaidi, maana yake utarudi kule ulikotoka. Zile baraka zitakapoanza na kuendelea, utazama kwenye baraka, utasahau vile vitu vya msingi. Sawa sawa. Ndicho Yesu anachokieleza, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Maana yake chukua hatua ya kuweka kipaumbele mambo ya rohoni. Maana yake nini? Maana yake ona ya kwamba mambo ya rohoni yana thamani kuliko kitu kingine chochote. Sasa ndio maana mwandishi wa Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Haleluya wapendwa. Yaani thamini sana roho yako, thamini sana maisha yako ya rohoni, thamini sana mambo yako ya rohoni kuliko kitu kingine chochote. Hicho zungushia ukingo kile kinachowezekana, zungushia. Anasema maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Kwa maana yake tuthamini mambo ya rohoni. Nilikwambia jana, nyakati za sasa hakuna thamani mambo ya rohoni. Ukimwambia mtu chagua kipi ukipoteze, kazi au wokovu, utachagua nini? Halo? Wewe ni mwajiriwa, ni mfanyakazi, chagua kipi? Anakwambia chagua kipi ukipoteze. Je, upoteze kazi au wokovu? Walio wengi watachagua kupoteza wokovu. Ndio nyakati za sasa zilivyo. Lakini nyakati zilizopita haikuwa hivyo. Nyakati zilizopita tunaona kuna watu ambao walisimama pamoja na Bwana. Tunaona kina Danieli, tunaona kina Meshaki, tunaona kina Abednego, tunaona watu ambao walichagua kusimama na Bwana bila kujali mazingira yoyote. Walichagua kuwa na Bwana katika mazingira magumu. Walichagua hata kutupwa katika tundu la simba ili waangamie wao, wapoteze maisha yao. Maana yake walimchagua Bwana kuliko maisha yao. Tunaona watu wakawa tayari hata kutupwa kwenye moto ili maisha yao yaishe. Walimchagua Bwana kuliko maisha yao. Maana yake Bwana alikuwa na thamani kwao. Bwana alikuwa na thamani kwao kuliko kitu kingine chochote. Yaani thamani ya Mungu kwa Daniel ilikuwa ni kubwa kuliko uhai wake. Thamani ya Mungu kwa kina Meshach, Shadrach na Abednego ilikuwa ni kubwa kuliko uhai wao. Je, tunaweza tukafika hapa? Ukifika kwenye kiwango hicho utamuona Bwana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwajiri wako anakwambia wewe sitaki kuona, unasema sitaki kuona, unasema nimeokoka. Sasa kama unafika hatua hii, chagua ni kitu gani? Je, unataka kazi au wokovu? Chagua wokovu, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, zitokako chemchemi za baraka zako. Yuko mama mmoja ameokoka, tunaye hapa, lakini sitaki kumtaja kwa jina. Yule mama alikuwa ameokoka na tulikuwa tukisali naye. Mume wake akawa anampiga vita. Wakati tunaomba sauti ya wokovu, mnasogea hapa mbele. Mume wake akawa anampiga vita katika wokovu. Ikafika hatua anamwambia sitaki uende kanisani. Yule mama anaenda kanisani. Ikafika hatua akamwambia nitakuua, akamnyoshea bunduki akasema nitakuua. Bwana, kama ni kuniua uniue, lakini Yesu mimi simwachi. Ikafika hatua akamwambia okay, sasa unachagua nini? Kama unachagua wokovu ndoa basi. Akasema niache. Yule baba akamchukua akampeleka kwa wazazi wake, akasema huyu mwanamke mimi amenishinda, sababu anataka wokovu na mwacha. Akasema sawa, akarudishwa kijijini, akaendelea na wokovu. Lakini nataka nikwambie hivi ninavyokuambia, yule baba mwenyewe alikwenda kumpigia magoti yule mama na akaomba msamaha na akamrudisha kwake, na mpaka sasa anaendelea na wokovu, kwa sababu alichagua wokovu kuliko kitu kingine chochote. Chagua, thamini maisha ya kiroho kuliko kitu kingine Chochote. Thamini maisha ya kiroho kuliko uhai wako. Thamini maisha ya kiroho kuliko kazi yako. Thamini maisha ya kiroho kuliko biashara yako. Thamini maisha ya kiroho kuliko chochote. Huo ndio uamsho. Yaani huo ndio uamsho. Mwambie ikibidi kufa nife, lakini kwa ajili ya Bwana. Ndio kina Paulo wanasifiwa kwa sababu walikwenda walitenda hayo. Mpaka leo Biblia imeandikwa kwa sababu Paulo walisimama. Simama pale ulipo, tukaimbe pambio, kisha baada ya hapo twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimechagua kukufuata wewe. Huu wimbo huwa tunaimba siku zote kwamba unasema msalaba mbele, dunia nyuma. Sijui kama huwa uliimbwa sana ule wimbo. Sijajua kama unaelewa kwamba wimbo huu uliimbwa kwenye mazingira gani. Wimbo huu uliimbwa na mtu mmoja, na dada mmoja, kijana alikuwa ni kijana bado mdogo kabisa. Wazazi wake kule India, wazazi wake walimzuia kwenye wokovu. Wakasema hatutaki kuona wokovu. Yule binti akasema hapana, naendelea na wokovu. Wakamwambia binti, chagua kufa au kuendelea na wokovu. Akasema ninachagua kufa kuliko kuacha wokovu. Wakasema sasa tunakufungulia jiwe na tunakutupa baharini. Sasa anapoenda baharini kutupwa, ndio akaanza kuimbwa, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, sitarudi. Na hakurudi, hakurudi nyuma. Chagua kwenda mbele na Bwana, achana na mambo mengine. Mungu akubariki.
Haleluya. Basi tutakwenda kumsifu Mungu wetu. Unaweza ukapiga makofi hapo. Ninakusifu Mungu Tunakwenda kumwambia kwamba tuna haja na yeye asubuhi ya leo. Haleluya. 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 Tuna haja na wewe Yesu. Haleluya. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja na wewe. Yesu, nina haja nawe. Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe. Yesu, nina haja nawe. Yesu, Yesu, nina haja nawe. Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe. Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe. Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe. Yesu, Yesu, nina haja nawe.
Hapa tunajifunza mahali hapa. Bwana ukaseme, Bwana ukafanye na watu wako katika jina la Yesu. Rikarabasaka rimbolebokuria basaka, tunakuja mbele za uso wako, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Tunakusudia Baba kusuzidi kusogea mbele zako, tunakusudia Baba kuyafanya haya ambayo umezidi kutufundisha katika semina hii Bwana. Tuseme nini Bwana? Tukurudishie nini Baba kwa ukarimu uliotutendea? Rabakaria basaka rindorebokuria basaka rikasakaraba rianarabakaria basaka. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante. Baba tunakabidhi mikononi mwako, tunakabidhi yote mikononi mwako, tunayaweka yote mikononi mwako, naweka watu hawa mikononi mwako. Kila anayesikiliza ujumbe huu, hata ambaye yuko nje ya mahali hapa, namweka mikononi mwako Bwana. Tukiendelea kukuhitaji wewe Bwana, ukazidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa katika hali ya maombi leo, natamani kuomba na watu wale ambao ama wao wenyewe au ndugu zao wanapita katika changamoto ya magonjwa sugu, ya kisukari, kansa, presha. Nataka nifanye maombi na watu hao. Kama uko mahali hapa ambayo ama ni wewe mwenyewe au ndugu yako aliye karibu na wewe yuko ni changamoto hii, nataka niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono wako pale ulipo, nataka nifanye maombi pamoja na wewe. Hakika Mungu ataingilia kati katika hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mama huyu, ninamleta baba huyu, ninamleta kijana huyu, ninamleta binti huyu anayepita katika changamoto ya magonjwa sugu ndani yake. Na Bwana uliamuru juu ya kwamba na ukasema ya kwamba Bwana unatuponya na magonjwa yote. Hivyo sasa namweka mtu huyu mikononi mwako, ingilia kati katikati ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru shetani, mwachilie sasa, achia sasa, achia sasa kifungo cha magonjwa sugu, ninakiamuru kikatoke, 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 kikatoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, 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 achia. Ninamleta hata mtu ambaye ni wa karibu na mama huyu anayepita katika changamoto hiyo na kwenda kinyume na nguvu zote za adui. Ninaangusha ngome za shetani zikaanguke katika jina la Yesu. Mwachie mzazi wake, mwachie mtoto wake, mwachie mume wake, mwachie mtu karibu na yeye katika jina la Yesu. Mwachie kaka yake, mwachie dada yake, mwachie sasa, achia. Ninafungua vifungo vyote vilivyofunga katika jina la Yesu. Rabakasakaraba riandarabakuria basaka. Hebu anza kumshukuru Mungu pale ulipo. Amini ya kwamba kile ambacho tunakiomba kinatokea sasa. Baba tunakushukuru wewe, Baba tunakuhimidi wewe, Baba tunakuinua wewe. Wewe ndiye Mungu uponyaye, wewe Mungu utendaye mambo makubwa ya ajabu katikati ya maisha yetu. Lihimidiwe jina lako Baba, uhimidiwe Mungu wa majeshi, uhimidiwe Bwana. Wewe ni Mungu unayeponya. Na hata baada ya siku ya leo watu wako tunapoondoka mahali hapa Baba, na kila kitu cha siku ya leo na kiweka mikononi mwako, hata sadaka ambazo tunakwenda kuzitoa Baba, na viweka vyote mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ninategemea Jumamosi kuwa na shuhuda, maana Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna watu ambao wamefunguliwa mahali hapa. Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna watu ambao ndugu zao wamefunguliwa asubuhi ya leo. Jumamosi tutategemea kupata shuhuda mahali hapa. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu. Umekuwa pamoja nasi Bwana katika ibada hii. Umekuwa pamoja na kila ambaye Bwana amefika katika ibada hii. Hata wale wanaotufuatilia katika mitandao ya jamii kijamii, Facebook, YouTube, Instagram. Bwana umekuwa pamoja nao. Bwana Yesu, tunapohitimisha ibada hii, na wasogeza watu wako mikononi mwako. Nikileta ibada ya kesho asubuhi tena ya Morning Glory mikononi mwako. Nikileta ibada ya kesho jioni tutakapokutana mahali hapa kwa ajili ya uchambuzi wa kitabu cha Waebrania, Baba naweka mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba nawasogeza wote mikononi mwako sasa. Sote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante, asante, asante. Basi tuenende na amani ya Bwana. Mungu akubariki. Asante sana, asante sana.